Mimi.
Wewe ndo malaya.
Wewe ndo unalala na bwana za watu.
Umtoshi, that's why ananikujia.
Unalala bwana. Alikwambia simtoshi.
Mbona unaendanga kanisa unamwacha baridi kwa nyumba?
Alikwambia simtoshangi. Si juu mimi naendanga kuombanga.
Usinilete.
Mimi unafikiria nitashinda nimekaa hapo kila Friday, hata leo ni Friday nafaa kwenda kesha.
Mimi nakujanga kwa room yake kumtafuta.
Kumaanisha usirudi kwangu. Unaongea tu hivyo still. Still unaongea hivyo.
Tebu ongea. Huyo demu ulianza naye aje when? Na juzi ndo sitangu ametoka hapa kwa nyumba akituachanisha. Si uongee.
Sasa si utulie niongee. Sasa nangoja umalize.
We ongea. Kwani Judy ni nani?
Nangoja umalize kuongea kwanza ndio. Sasa ndio juu ukiongea nikuende.
Hapana, we ongea.
Yes. So guys, tuko hapa kwa nyumba ya Maggie ya kitambo. Tumekuja kuchukua vitu manze. Tumekuja kumsaidia Maggie aweze kupata vitu zake, manake akija peke yake na tunaona huyo jamaa ataweza kupeana vitu. So tumekuja kwanza sisi wenyewe tuone kama ataweza toa hizo vitu. So manze, keep subscribing as we go on with our job, eh? At least pia msubscribe, mtupia tu motisha pia ya kuendelea. So acha nikae mbali, sije katoka hapa na panga bro, lakini niko na security wangu hapa, so hakuna kitu inaweza fanyika, I believe so. Keep subscribing. Maggie hatujakuja na Maggie, tumemwacha kwanza, tukuje tumeacha gari huko nje ya kubeba mizigo. So tumekuja hizo vitu za Maggie tumpelekee place anaishi. Tunaona tukimleta hapa Maggie ako na stress na hatutaki apate hiyo stress mob. Na jamaa kwani hakuna mtu? Yes.
Yeah.
Ni aje bro?
Ah, Raf.
Uko aje?
Poa sana. Yaani mmekuja huku tena.
Tumekuja kukutembelea kidogo. Tunaweza ingia ndani. Unajua tuko nje na hatutaki tupigie majirani kelele.
So then mambo ya kamera iliisha na Maggie venye Maggie alienda. Okay. You can come in. Karibuni.
Tuko tu sisi peke yetu.
Sawa sawa.
Hatuna Maggie hayuko.
Sawa, karibuni, karibuni.
Yes. Mambo Celine.
Poa.
Uko poa? Na mbona unalala?
Pumzika tu.
Okay, tunashukuru manzi. Bro.
Yes.
Hatujakuja kwa ubaya. So mnaendelea aje? Juu naona Maggie analala, nani Selina analala hapa, kwani ni mgonjwa?
Ah, si mgonjwa, ni kutulia tu ametulia. Hata mimi nilikuwa ametulia, tulikuwa tumetulia hapo kwa kiti hapo ndo ukanock. Yeah, ni kurelax tuko tunawatch tu ka movie.
Okay.
Yes.
Maggie uko unajua Maggie, jina la Maggie iko sana kwa ni yangu. Selina uko aje?
Poa poa.
Uko fresh? Okay. Sasa bro, Maggie alitoka hapa, si ndio?
Yes.
Sasa kwa vile Maggie alitoka, kuna vitu kadhaa alibeba, alitoka nazo, si ndio?
Yeah, kweli kweli.
Sasa kuna reason why tumekaa hapa na sijakuja peke yangu, si hawa watu wangu tuko nao peke yake. Though Maggie hayuko. So kuna pick up. Kuna pick up tuko nayo hapo nje. Pick up.
Mko na pick up nje. Unamaanisha nini?
So ukisikia nimetaja pick up unajua tu pick up kazi yake ni nini.
Endelea, endelea.
Tumekuja kupick vitu za Maggie.
Tumekuja kubeba hii nyumba ama kubeba vitu.
No, tumekuja kuchukua hizi, Maggie alituambia tukuje kuchukua hizi viti na hii kabati tuachie hii kiti. Okay, Selina anajua vitu za sister yake. So ni hizi viti tumekuja na kabati na kuna vitu kadhaa huko ndani pia.
Sister yangu mwenyewe ako wapi?
Sister yako?
Of course, hata nilikuwa nataka kuuliza swali. Maggie mwenyewe ako hapo. Unajua you can be con man bwana.
Mimi si con man.
We know this guy.
Mimi si
This is Nairobi bana, Kanairo.
najua lakini mimi si mara ya kwanza kuniona.
Yeah, nakujua pia.
Na sizi yake ako hapa. Sizi yake ako hapa. So mimi Maggie amebaki.
Si maybe ameenda, maybe nyi mmerudi kuchukua vitu zake mkauze.
Unajua hauwezi jua. Kumbe Celine unajua ngai maneno.
Tajaje
Na nilikuambia vitu kama unajua okay, Raf siko ubaya. Lakini Mimi nataka kwanza acha nikwambie tu ukweli, mimi hizi vitu kubebwa haziwezekani kama Maggie yuko, na hata akiwa sidhani kama inawezekana.
Uko yaani unachangia chenye wanasema?
Hakuna the way zinaweza toka kaa sistangu pia yuko. Tutajuaje ni plani yenu? Hata akikaa mzezi toka, zishakuwa za nyumba.
Hata tunaweza mcall na msikie chenye.
There is no need, acha enda buy hizo zingine huko. Si aliamua kutuachia kila kitu.
Yes, my queen have spoken.
Sasa mbona mrudi nyuma?
Nasikia, my queen have spoken. My darling, my sweetheart. Yes.
Sasa okay, hata kama mnaitana my sweetheart, sasa unaitana sweetheart na nyumba iko empty. Hizi vitu ziko hapo kwa hii nyumba si yako. Unaitana sweetheart na nyumba iko empty already.
Ati nyumba iko empty.
Nyumba
Hakuna kenye inatoka. Si tushakwambia hakuna kenye mnachukua hapa.
Unajua huyu Maggie ni mfani sana.
Si Maginda waliwaleta, nyi mmerudi kufanya?
Alijipea kierere, akapiga mdomo, akapiga mdomo, akapiga mdomo, nikampea chance yake, nikamwomba msamaha hapa. At that time hakuna kitu kilikuwa inafanyika. Nikamwomba msamaha akakataa. Sasa sisi tuna move on, ameanza tena anataka kuleta tena drama zingine. Yenyewe I'm tired of dramas mimi, lakini kitu iko sijui sioni kaa hizi vitu zinaweza toka hapa, tuseme tu ukweli. Na ati sijui tubaki empty.
Hizi vitu si unajua Celine nani Maginda ako na receipt ya hizi vitu.
Alikuonyesha risiti.
Alituambia ako na hizo receipt. Sasa mnaweza kataje kwa vitu za yenyewe na ziko na receipt na jina lake?
Hizo rishiti ziko wapi?
Yeye ndo ako nazo. Alituambia ako nazo.
Hakuna vitu zenye zinatoka hapa. Hizi zishakuwa za nyumba, hakuna penye zinatoka. Yeye aende aanze maisha yake huko.
Sasa
Aliamua kwenda kuanza, acha aanze.
wewe
By the way, mwambie tuko fine, sisi tunaendelea tu fine, hatuna shida sisi hapa.
Si hata wanaona tuko sawa.
unafurahia uko kwa nyumba yenye mwanaume amenunuliwa viti na mwanamke mwingine? Uko tu sawa?
Omera bwana, jamaa.
No, ni za sistangu na zishakuwa zangu.
Jamaa unaongea mbaya bwana. Mwanaume amenunuliwa vitu nini?
Si umenunuliwa viti, si ukweli tu useme.
Unanichomea bwana. Wewe ulikuwa nikinunuliwa, kwa hivyo ndio ulikuwa unatoa pesa unampea ninunulie nini?
Hapana, mimi nasema tu chenye iko.
Kenye uliambiwa.
Chenye nilisikia kwa mwenyewe.
Ah, no huja proof.
Tuko na proof juu receipt si ako nazo.
Okay, endelea.
Sasa unajua tumekuja na pick up hapo chini. And msee wangu ako hapa, ataanza tu kuzitoa tu nje. Mbaki na hii kiti moja.
Hakuna kitu inatoka hapa.
Yaani Celine pia wewe uko tu.
Hakuna, tushakataa. Obvious mtu atoa na force. Tushakataa, hakuna kitu inatoka.
Kitu ya kwanza mmekuja hamna abstract, hamna sijui ni OB whatever whatever hizo za kubeba. Yeah, mtachukuaje haya? Maggie mwenyewe pia yuko amewatuma tu.
Maggie angekuja peke yake na watu wake, lakini sasa sisi tulisema Maggie kwanza abaki juu kuna, unajua Maggie ni mgonjwa, I feel poa. Unaona?
Mwambie pole.
Sasa pole na wewe ndio ulitenda uliamua
Si mimi, ni kutaka kwake ndo alitoka kwa nyumba akaenda. Yeye alitoka kwa nyumba akaenda. Unajua?
No, si hatuongelei mambo na kutoka kwa nyumba na kwenda, uliamua kumcheat.
Oh, story na kucheat.
Wewe ndio umeleta hizi story zote.
Sa
Ukweli ukajulikana kwamba vitu zenye ziko hapa ndani ni za Maggie.
kucheat ndio inafanya na kwa mgonjwa. Mi actually mi okay. So unajua, hebu mmesema nyinyi mmekuja kubeba vitu. Unajua hata sielewi juu ukirudisha story za nyuma kidogo, unajua mimi sipendi kurudi mambo imepita. Sasa hii tuko mbele, penzi limetia moto hivi. Mambo ya Maggie mimi okay, nakubali ni sister yake. Lakini sitaki kurudi nyuma. Ya zamani yamepita, tuko ya sasa, sisi wale wa jana sasa. Sasa mambo na kubeba vitu ndio inanistua kidogo na sijui. Yeah.
Celine uko sure utakuwa na huyu mtu mwenye anafanya kazi kwa sijui kwa wiki siku mbili. Ataweza kukulisha na kukufanyia kila kitu yenye unataka?
Si ndio tunakula, tuko happy.
But niko sure bado vitu uko happy juu vitu bado ni za Maggie. Sasa uko sure hizi vitu zote zikichukuliwa, hizi vitu zote?
Hakuna kenye inatoka.
No.
Tushakwambia hakuna kenye inatoka.
No. Okay, hiyo ni wewe umesema. Yaani tuseme nikipiga Maggie akuje na watu wake.
Hata kama, hata akuje, tutamruhusu achukue kitu yoyote.
Of course, and I like that spirit. You are type of a woman that nilikuwa nimekosa kwa maisha. Yes.
So wewe unataka tu mwanamke mwenye sizi ya bibi yako akuwe mwanamke wako.
No, no, don't use that term. Usitumie hiyo term, unaharibu bana, not sis. Sasa si sis, huyu ni my darling. Alikuwanga sis shemeji kitambo. Sasa ni my dear, my lovely, my queen, my everything. Unaona venye ako bold. Kuliko ule Maggie ule kila saa kisirani, yani amebarikiwa na kisirani. Makelele nini hata sikuwa ulikuja, kuna wakati ulikuja kama amelala kwa kiti, amelala kwa bedroom. Kukula skuli nguo narushiwanga nikirogoto na huko nje. Sasa huona hata nimenona, unaona?
Mnaona.
Unaona, nilichongelewa watu walikuwa wanasema umekonda, wanasema uso imekonda, sijui kasema niko fiti.
Lakini si niko sure hizo stock bado ni za Maggie mnamalizia.
Hapana, stock ni zangu bana. Na my dear here. Yeah.
Sasa okay. Celine, uko sure huyu jamaa anakupenda?
Eh, sana namwamini.
Uko sure kabisa?
Mm.
Uko sure kuchezi?
Kabisa. Mm.
Sasa tangu hiyo siku hiyo siri ijulikane, kwamba analala na wewe.
Mm. Mm.
Haujai feel yani kuna something inaendelea kati ya maybe calls zenye ana receive ama maybe ana chat, yani behavior zake tu. Hakuna vile unaweza sema huyu jamaa ananicheat ama huyu jamaa ako loyal kwangu.
Hapana, mi namtrust. Najua alishanipenda, amenipenda.
Wewe unaguzaga simu yake kwanza na unasema
Mm.
Ah,
Si
unamtrust.
ananipenda tu hivyo, si mpaka simu si issue.
vile.
Yeye ananipenda. Umesikia, usikii unaambiwa ananipenda, ananitrust, unaona? Na of course mimi siwezi mcheat.
Unajua, acha nikwambie, unajua reason why nasema hivyo?
Siwezi mcheat.
Kama hapa ni kwa nyumba tu, yani umecheat na msichana wako nyumba tu, unaona? How about uko nje place unaenda kufanya kazi huko hivyo? Ama tu ukitoka tu hapa nje maybe wasichana wangapi wanapita pita hapo hivyo ukaona tu.
Sasa unajua hiyo ni tofauti juu. Okay, cheat ya kwanza nilicheat juu sikuwa nimepata kenye nataka, unaona? Na si unaona hadi ukitext, ushaandika text hivi, unaandikanga text hivi, unachora, unachora, nafika mahali una delete, kuna part uta delete, si ndio? Hiyo ndio kitu happen kwa nyumba, unaona? Yaani I realized nili make mistake, unaona? Sasa hii nimepata kenye napenda, I can't cheat her. Sijai mdanganya. Yeah, and I will never cheat you, Celine.
Celine, huyu jamaa anakutumia. Sijui kama
Aje, mi nampenda.
mbona usifunguke macho?
Hauna amini ananicheat.
Huyu jamaa anakucheat. Huyu jamaa ni kama anakutumia.
Kiaje sasa?
Aje, kiaje.
Uko sure tu akutumia?
Ah, mi nampenda, mi naamini ananipenda.
Hata mimi nampenda sana. Ndamcheat aje.
Akija apate mimba akiwa hapa, utaweza haya majukumu?
Ah, naweza. I'm a man bana. Mzee.
You are a man, unanunuliwa vitu kwa nyumba na mwanamke.
Sasa hii ilikuwa kitambo.
Huyu unajua hana kazi anafanya. Wewe unafanya kwa wiki unafanya kazi sijui ulisema sijui mara mbili ama
Ah. Muulize yeye nani anamnunulia basi. Muulize kama ndo ananunua ama mimi ndo nanunua zaidi. Sasa chakula nani ananunua kwa hii nyumba?
sawa, mimi sasa security
Security nani anamwekea? Hapo huwezi kuja kumguza hapa mimi nikiwa bwana.
si anaishi kwa ploti, na hii ploti obvious tu kuna watu na geti inafungwa.
Ati oh.
Sasa kwani mnakuwa na wewe ndio watchman tu hapa hivi sasa.
Kira, okay. Si mambo na watch bana, zina mwenyewe anza kueleza venye ako safe, yani ako in safe hands.
Security kuna wanawake single wanaishi peke yao na sijaisikia mambo na security wakisema ati security.
Ay, security yuko wananyanyaswa huku nje, wakienda mahali wanatukanwa, hata kuna mwingine hapa chini unaonanga na vyombo zao zinasongeshwa huko kwanza, mwingine aoshe juana sena mtu wa kumtetea. Lakini mimi sasa Selina muulize, sasa yako sawa, kila kitu nataka nampea.
Okay, to cut the story short, eh?
Yes.
Bro,
Yes.
uko sure umcheat huyu msichana?
I mean niko sure 100% simcheat na siwezi mcheat and I will never cheat her. Yes.
Okay, kabla nipigie Maggie akuje juu naona mmekatalia hizi viti na kila kitu yake.
Mm.
Mwanzo sister yake kwanza anachangia.
Eh, hii haiwezi toka. We mwambie tumekata. Mm.
Sawa, kabla hiyo mimi nataka confirm manzi. Nataka tu confirm bro. Nataka confirm kama maybe kama uko loyal kwa huyu msizi ya Maggie. Nataka tu yani hata kama umeamua kuchukua huyu basi mbaki kwa furaha.
Furaha kweli.
Si ndio? Sasa nataka tu confirm. Aguzagi simu yako, lakini sasa leo mimi nataka tu yeye aguze simu yako. Tuangalie simu yako hapo unachatigi na kina nani?
Lakini hata simcheat. Wewe unajua unaingilia detail, unaingia mambo ya nyumba yangu sana. Lakini hata simcheating, hata vile unasema hivyo. Sijui kwa nini unafika mambo ya kuuliza simu na nimekuambia mwenyewe amesema kwambia anani trust. Sasa sijui simu unataka ufanyie nini?
Simu nataka tu kuangalia. Unajua lazima tuangalie kama uko loyal.
Jabera, uniamini my Jabera?
Eh, nakuamini.
My sweetheart, my darling. Have I ever cheat you? Sijawahi, si ndio? Mimi nakupenda sana. Unasikia Rafa akikwambia?
Ndio unampenda, hatujakataa unampenda. Lakini sasa tunataka tu tuangalie simu. Mimi unajua bro, mimi sikuamini.
Kwa nini sasa usiniamini?
Kuna vitu, yani kuna vile yani na feel tu unatumia huyu msichana.
Na nishuku. Hapana, wewe ndio unafeel hivyo.
Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha manzee watu wako loyal, kuhakikisha mnaishi kwa maisha mazuri, si ya kuchezeana. Na ndio maana tukapata Maggie na Celine huko kwa road, tukafanyia sanitization, tukapata kumbe wewe Kuna vile unacheza na Celine. Sasa hizi tunataka tu tuangalie simu yako, tuone kama uko mloyal kwa Celine. Kama umeachana na Maggie, Celine ndio huyo hapa.
Hiyo usikuwe na wasiwasi, mimi niko mloyal tu sana. Labda yeye enda za kuwa ananicheza uangalie labda yake. Lakini mimi pande yangu I'm very loyal, very clean. Very clean. Venye tu Maggie aliniacha nikampata. Hivyo venye unaona venye unaniachanga tu hapa hivi. Ukirudi hivyo ndo unanipatanga. Hivyo. Kuna hata simu yangu ina namba ya mtu mwingine unless namba za family members, sisters, cousins. Lakini ati dem mwingine hapa huwezi pata hapa.
Sawa, nipe simu basi tuangalie.
Sasa si nimesha.
Unajua tunapiga tu tuna nini, unasema mbona kazi nini, lakini sisi tunataka tu kuangalia tujione na macho. Celine, unasemaje?
Eh, chukua simu tuangalie.
Niangalie. Tunataka kuhakikisha
Juu mimi namwamini. So, we tafuta, najua kuna kenye utapata.
Unasikia?
kama kuna chenye nitapata, nisaidie na simu basi.
Hakuna haja uchukue simu.
Ah, mpe simu.
Nipe tu simu.
Ame
Tunataka tu tujue kama uko nayo.
Mpe simu watu trust, aone tuchezeani.
sasa unajua hii simu.
Tunataka at least hata Maggie.
Unajua simu inakuanga personal nini, ni kitu private, si kitu ya tunapea kila mtu shika shika shika.
Niko kwa nyumba yako. Siwezi toroka na simu, niko kwa nyumba yako. Ingekuwa huko nje ungesema huyu jamaa ni kama ni con man. Lakini mimi niko kwa nyumba yako. Tusiongee mingi na hiyo kuongea mingi haitusaidii. Sisi tunataka tu kuangalia kama uko mloyal kwa Celine.
Niko mloyal.
Ndio nikishapata mko mloyal nipigie Maggie, Maggie akuja achukue vitu zake. Twende.
So mpe simu.
I mean, mimi niko mloyal. Mimi niko mloyal kwako babe.
Ah, si mpe simu. Hata unafanya hata mimi sana za kushuku. Mpe simu.
Sasa unanishuku, nishai kucheat. Hakuna haja mambo ya simu. Unajua hizi simu hizi
Na mbona unakatalia?
si sijakatalia, ni venye sitaki kumpea yeye, unaona?
Mpatie, angalie.
Sasa hutaki nipee aje?
Unafanya hata mimi naanza sasa kukushuku sasa.
Unajua? Sasa mimi ndo mimi nawashuku, sitaki kuwapea pia.
Unatushuku nini?
Nashuku huyu.
Niko kwa nyumba yako bro, hakuna place naweza enda na simu yako.
Yaani bro nataka tu.
Hiyo ni lame excuse.
Tebu mpe simu wewe.
Sasa hivi unajua mimi nakupenda.
Rafa, acha nikupee simu.
Sija.
Wewe, mbona unaficha simu? Tebu songa huko. Songa.
Babe. Babe leo
Tebu angalia.
kuna kitu hapo.
Bro, si niweke password.
Babe leo umeniharass.
Niweke password. Niweke tu kama nimeshikilia, unaweza amua uende nayo. Ama utaki Celine ajue password.
Usiweke, weka,
Imezima, imezima.
Haijazima, Celine shikilia.
Tebu weka password. Niweke vizuri.
Sasa acha niweke. Si umetaka kuona.
Weka tu aone tu password leo.
Nini unaficha hapa?
Huyu ni yule kijana msafi.
Tunataka kujua huo usafi wako.
Nimesahau hata hiyo mmeniongoza, nimesahau hiyo word ingine. Hiyo unajua
Hapana, weka password, hata
Password unajua, password si hata
hakuna
ujinga,
saa hizi
kaneno nikumbuke, ngoja nikumbuke.
weka.
Hebu ngoja.
Unakumbuka unatumianga simu kila siku?
Unajua mimi nakuwa mtu wa kusahau, si unaelewa tu.
Hapana, elewa nini?
Venye nimesahau Maggie.
Hapana, weka. Hivyo ndo hata mimi utanisahau na ndo unaelekea.
Ai, siwezi kusahau.
Eka, eka password wewe.
Niko sawa, siwezi kusahau wewe.
Tebu eka. Eka password.
Majaber, siwezi kusahau, eh?
Eka password, acha kunishika.
Ai. Imezima tena.
Kwani password ya kila siku leo unasahau?
ya bro, wewe kuna
Yaani mnataka kuona tu venye mimi ni mzuri venye sijai kucheza.
Eh.
ndio tunataka kujua.
Mimi ni kijana mzuri. Sijui inakuwa ni bra. Nimeweka nini? Nimetype bra.
Oh my God. Ramsi, unaona ni kama huyu
Nimesahau, unaniongelea nasahau.
Kwani password yako
jamaa pia anaanza kuniplay.
Hapana.
umeandika bra?
Tebu weka, nini mbaya na wewe?
Ni kitu. Okay.
Malizia tu password yenye umeandika, ndio umeandika sijui what.
Okay, Brazil.
Si simu unakuanga nayo every day.
Okay, sawa.
Ewe bro na cheat. Si ati nini.
Hapana, mimi si cheat bana.
Ukiona msee afanyike hivyo,
Mimi huwa si cheat, unaniingililia sana the man.
sawa.
Ndio hiyo.
At long last tumefungua. Bro nasema uko mloyal kabisa.
Kabisa, kabisa.
Tebu enda hapo kwa WhatsApp ndo anapendanga sana.
WhatsApp anapenda.
Tulie.
We tulia. Mi ndo namjua, enda hapo kwa WhatsApp tuangalie.
Hata utaki vitu zingine. WhatsApp kuna WhatsApp moja. WhatsApp bro kuna Richie, kuna Barak Castro.
Na tebu rudi hivi juu kidogo chini. Na hii ya Judy yenye naona ka Love hapa hivi. Tebu weka hiyo.
Emoji imepiniwa, emoji ya love then imepiniwa.
Tebu ingia hapo tu.
My lovely cousin.
Huyu eh?
Tebu tulia mzai.
My lovely cousin.
Ati nani?
Inamaanisha hivyo, hizo emoji za love, sikutaka kuandika neno lovely.
Haina shida, we tulia tuangalie si wenyewe.
Yeah. Na babe unaniharass.
Tulia tu.
Mbona unaniambia tulia
Sawa.
Ai, we tulia nini?
tulia?
Judith anaitwa Judy, Judy na emoji za love. Judy akakutext, uko wapi leo? Ukamjibu leo sijaingia job babe.
Wah!
Huyu ni cousin.
Hey, my God.
Yes.
Hmm? Hujaingia job leo babe. Okay. Akakwambia why na vile nimekuwekea food delicious aki honey. Then ukasema wa then bahati mbaya kwangu but kesho nitakam job na miss those your lips. Bro, huyu nani?
Eh, walai we.
Is this your cousin?
Yeah, that's my cousin.
Guy, hiyo ndo tabia yako.
Okay, sikiza babe nikueleze, si kitu ya kukasirika.
Rafa, endelea, endelea tusome.
Ngoja kwanza. Umesema, amesemaje miss food your food, si ndio? Huyu dem ananuzianga food kwa mjengo.
So
Alafu hiyo neno babe, babe is just spelling mistake.
Mpaka mnamisiana lips.
Anaitwa
Hizo malips zinatokea wapi?
lips sasa lips zinakulanga kukula.
Ai.
Ana miss
My
Sasa bro,
hizo lips.
God.
sasa si
Yaani vile nakulanga sema lips zangu vile ni large huwa zinababa zifanye hivi anakaa akicheka.
Ah.
sasa nikuulize bro. Si kazini yako tena ni mwenye anakuleteaga food tena?
Nimesema aje?
Si ulikuwa umesema ni kazini yako?
Nimesema ni kazini yangu.
Wewe ndio ulikuwa umesema ni kazini yako.
Sasa nimesema?
Ati ni mwenye anakuletea.
Ai, si unaona venye we ni muongo.
Hapana, nyinyi ndio mnanichanganya.
Guy, we ni malaya. Yaani umeshaanza kunicheat surely.
Kai babe, unaniita malaya kibabe.
Eh.
Unajua babe nitalia.
Ah, wacha kuni babes wewe.
Mimi si
Haya, wacha tu nimalizie tujue kama ni cousin ama ni nani huyu. Then aha, akakwambia mi ndio nakumiss sana, nataka nikam leo since hujakam job, siacha nikam saa 8. Yeye ndo anakwambia kam.
Eh.
Wewe ukamwambia babe usikam juu reason why sijakam job ni vile niko na wageni kwa nyumba.
Hey.
Then
Oh my God.
My God, uko sure hiyo ni nini yangu kweli hizo message?
uko na wageni kwa nyumba.
Ai, we tebu tulia.
Then akakwambia wageni kutoka wapi tena? Ukamwambia mamangu na sis wamekam kunitembelea so acha tu tuonane kesho. Kuna wazazi wake walikam.
Kuna wageni ulikuja na hapa wenye mi sijaona.
Okay, huyo dem akasema babe si nikam unipige intro kwa your mama aki. Then ukasema si haraka hivyo aki. Hiyo inadai time, acha tupange special day. Akasema okay, and unajua, dem akasema okay, and unajua vile ulinichafua juzi kwa ile floor, vile ulinilaza chini ile siku.
Eh, he, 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 walai.
I won't forget that day aki. Karibu tupatikane.
Walai we ni malaya guy.
Kuna ulilaza mtu kwa floor.
Yaani una meeting bado na mtu.
Unajua hata anasema nilimlaza wapi?
Acha nirudie, akakwambia okay and unajua vile ulinichafua juzi kwa ile floor. Unaona? Vile ulinilaza chini ile siku. I won't forget that day aki. Karibu tupatikane. Ukamuuliza how was it? Akakwambia I can't explain. Bro, si huyu ni nani? And nilisema huyu jamaa si mzuri.
Eh, walai Raf ni kama Mungu ndo amewaleta kwa hii nyumba. Yaani unaniplay hivyo surely.
No. I can explain this babe.
Ni unanidanganya venye unanipenda.
Hapana, babe mimi nakupenda bado.
Ai we tebu kai akisikuamini sasa.
Bro, huyu nani kwani?
Wewe umeona ni nani?
Hebu
Si ni Judy. Huyu anaitwa Judy.
ndio Judy ni nani huyu?
Selil mimi nakupenda. Unaona?
Ah, ah, acha kuniambia mambo ya mapenzi hapa. Wewe ulifanya mpaka ukanidanganya unanipenda nikaribia sister yangu. Tena unaanza kuniplay surely.
Sikukudanganya, nakupenda, sikukudanganya, mimi nakupenda.
Unanipenda na Judy anatokea wapi tena?
Mimi sijui Judy anatokea wapi. Yaani hizo mashetani zingine tena za nini?
We ni malkai, we ni malaya.
Mimi sijui ni mashetani. Unajua nikaa ni kisirani nilitupiwa, lakini mimi nakupenda. Niwe napenda.
Ai, kisirani gani hiyo?
Niwe napenda ni
He, walai we sasa hiyo yako na inastahili maombi sasa.
Rafu unaharibu, Rafu.
Anaharibu nini na
Naharibu nini?
Rafu unaniharibia.
amesaidia?
Hata sijui umetokea wapi Rafu.
Sio ndio umekuja hapa na umalaya surely.
Babe nakupenda.
Umefanya nimeharibia sister yangu ukinidanganya unanipenda.
Siwezi
Acha kunibebs wewe.
rudia. Nakupenda sweetheart.
Unanipendea nini sasa?
Nakupenda sura, urembo, your personality. Okay, baby tunaweza ongea, tunaweza ongelea. Okay, ni mistake ilifanyika topo kidogo Rafu.
Tunaongea.
Yeah.
Mistake gani?
Najua mimi sasa sijui niseme niko handsome ama ni nini.
Juu yenyewe madem ndio unifuata wenyewe, unaona? Lakini nilikuwa na chat na yetu hivi, nikijua nilikuwa nampeleka tu hivyo hiyo njia ndo baadaye nimtoke.
Hatunafuata.
Lakini sasa umekujia katikati, unaona? Sasa najua ndo nakwambia hatujalala, hii ni
Kuja na pia inaonyesha mmeshalala hadi pamoja.
Hii ina show
zake.
Ina wameongea hapa the
ulimlaza kwa floor, ulimweka kwa floor kwanza hii. Anasema ulimweka ni kama ni huko kwa job kwa hiyo mjengo unapiganga, ulimpiga kwa floor, ukampiga maji kwa floor.
ni kama ukulangi kwa hii nyumba.
Nakulanga.
Hey, walai sasa. Sasa mimi hata sasa sijui nimechanga. Kai.
Sasa unaona Seleni chenye endelea. Anakuletega food gani huyu dem?
Chakula lunch time kwa mjengo.
Yaani uko na malaya mwingine huko seza mje. Mimi najikalisha hapa na kupenda na mjengo yako.
Hapana. Hata mimi nakupenda na
Walai kumbe sistangu alikuwa anasema ukweli. Hakuna penye nitafika na wewe.
tutafika babe, tutafika.
Tutafika wapi na wewe?
Tutafika huko petu nini?
Na venye ushanitoka.
Babe, mimi sijakutoka na.
Ah, usiniite babes wewe, juu unaniweka kama visirani. Kai, wale huyu jamaa naye ni malaya Mungu moja.
Sasa wewe saizi unajua, wewe ndio unaona saizi ni malaya. Na si ulikuwa umesema tu namuamini.
Si mimi nilikuwa namwamini. Tebu ongea, huyo demu ulianza naye aje when? Na juzi ndo sistangu ametoka hapa kwa nyumba akituachanisha. Si uongee.
Sasa si utulie niongee. Sasa nangoja umalize.
We ongea, kwani Judy ni nani?
Nangoja umalize kuongea kwanza ndio sasa ndio juu ukiongea nikuelewe.
Hapana, we ongea.
Kai babe, ngoja nikwambie.
Ongea wewe. Yaani umenifanya nimeharibu nyumba ya sistangu.
Ngoja.
Surely ukinidanganya ati unanipenda.
Haujaribu babe. Mimi huyo mi
Hapana, cha kuniita babes. Rafute upigie huyo Judy sasa. Nione huyo Judy wao, tumpigie nini wewe?
mpigieni aongee ukweli. Juu Judy hakuna kitu hapo babe aki.
Nini? Venye ulipinga mdomo ni ukinikatia kwa sistangu ndio the unapinga mdomo.